Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo serikali baadaye watatushauri namna gani ya kuendana na hili. Kuhusu lile la mwanzo lile la matumizi ya mtandao, hizi changamoto za wifi na nini tuachie, lakini niseme kwa uhakika lazima tuanze mahali. Tutachekwa mpaka lini? Hivi sasa mabunge ya Afrika yanakutana kule Zanzibar, mnajua, na idadi ilikuwa inatarajiwa ni kama wabunge 300 kutoka nchi mbalimbali za Afrika: Gambia, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, Zambia, South Africa, Namibia, Zimbabwe, sisi wenyewe, Rwanda, Uganda, Kenya na kadhalika. Lakini mpaka jana nilipokuwa naondoka kule, enrollment ilikuwa zaidi kidogo ya mahudhurio ya wabunge 600, yani double. Ni mkutano ambao haujawahi kuhudhuriwa kwa kiwango hicho kwa miaka mingi sana. Kwa kweli nchi yetu inapendwa na watu wana imani na nchi yetu. Ndio maana tumekuwa na mahudhurio makubwa ya kihistoria katika mkutano ule. Ajenda ni hiyo hiyo. E-parliament, jinsi ambavyo mabunge ya Afrika sasa ambavyo yamekwenda mbali katika e-parliament. Na wanasimama maspika wenzangu wanazungumzia mambo yao yalivyo. Mimi hata kunyanyua kichwa siwezi kwa sababu yaani sisi hata hatua moja hatujaanza. Alikuja spika wa Rwanda hapa wakati ule tu baada ya kumaliza kipindi cha karibu tunamaliza kipindi cha budget, nilipompitisha humu ndani alishangaa kuona marundo ya makaratasi. Akasema, hey, nyinyi vipi hapa? Kaambia ndio bunge letu. Akasema bunge la Rwanda hamna karatasi hata moja. Kenya ni hivyo hivyo, Uganda wako mbali. Sasa hatuwezi kuwa sisi wa mwisho kila jambo kila jambo. Sasa sisi tunasema angalau tuanze na order paper tu peke yake, moja tu. Sio documents nyingine. Sasa hata hiyo hatua moja na yenyewe nayo tuwe tunasuasua, tutaanza. Tunaanza kesho. Wewe lete email zako hapa nini, kila kitu lete hapo. Usipoweza kuleta hapa, peleka kwa katibu, tutakutumia. Utapata mapema kabisa asubuhi popote pale alipo. Kama kuna mbunge hamudu bando, basi sasa hilo jambo tena nalo. Mbona bando za mambo mengine tunaweza jamani? Tutamudu. Mambo ya wifi na nini tutarekebisha as we go on, lakini tuanze mahali, na lina faida nyingi hili jambo. Sasa hivi kwa mfano ukiwa upo hapa bungeni unakuwa hujui almost kila kinachoendelea. Lakini hata ukiwa jimboni sasa kupitia simu yako utakuwa unajua kitu gani kinaendelea, nini kikoje, pepa gani imeingia, ziko, unapata information popote pale ulipo. Itawezesha hata nitapokuwa hatupo, wizara labda ina jambo fulani kuhusu kamati fulani, wanawaletea information kupitia mitandao yenu moja kwa moja. Yani itarahisisha sana mawasiliano. Documents nyingi tunaziacha hapa Dodoma, lakini kupitia mtandao tutaondoka na documents zetu zikiwa mle. Kwa hiyo popote pale ulipo unarifaa tu, unaangalia. Yani faida zake ni nyingi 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 kuliko utaratibu wa makabrasha ambayo mengi yanaachwa humu ndani, mengine kwenye pigeon hole, wengine wanayaacha kwenye magesti huko na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kidogo kidogo, hatusemi tutaenda haraka, hapana, tutakwenda kidogo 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 kidogo, lakini mwisho wa siku tutakuwa tumeenda mbali zaidi. Ni kweli sio kwamba tumefuta mpango wa kuwa na iPad, bado tunao, tunaendelea nao, lakini tutake tusitake, kwa kweli simu ya mkononi, simu ya kiganjani ndio kitu ambacho mtu yuko nacho muda wote na mahali popote. Ndio kitu ambacho siku hizi hata ukiwa na desktop ni kama haina kazi, kwa sababu ukishakuwa na simu ya mkononi ni kila kitu. Kwa hiyo twende na dunia na advancement ya mambo yanavyoenda. Kwa wale wabunge ambao labda kidogo kuna shida ya ufuatiliaji, wale wasukuma sukuma wanyamwezi nini, wanione tu Akina Msukuma wenye simu za vimeo wanione tu tuone utaratibu tunafanyaje, lakini kwa kweli kila mbunge lazima awe na Android phone kwa maana ya kupata mawasiliano ya kibunge, lakini vile vile kupata mawasiliano ya wapiga kura. Haiwezekani wapiga kura wanakutafuta, wanataka kuletea information, wewe simu yako haipokei. Haiwezekani. Katika dunia ya leo haikubaliki hiyo. Kwa hiyo naomba tulipokee hili la hiki kimoja, tulitest, tujaribu. Usipokuwa katika mawasiliano hayo, kipindi cha maswali na majibu hutaweza kufuatilia chochote. Kwa hiyo naomba sana sote kabisa tuwe simu zetu tuwe nazo kuanzia kesho asubuhi. Katibu, umesikia? Karatasi ya pinki ni marufuku kuanzia kesho. Hakuna karatasi ya pinki kuingia hapa ndani. Katibu, tuendelee.
Azimio la Bunge.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.